Kwa majina naitwa Almasi Shabani au ninavyofahamika ni kocha wa mpira miguu, na vile vile nishawahi kuchezea Simba Sports Club miaka 80 mpaka 90, na pia sasa hivi ni kocha mpira miguu. Kwa sasa nafundisha Mwadui FC ya Geita. Niko katika mchezo wa draft. Draft ni mchezo ambao naupenda tangu mtoto, kushinda football. Ingekuwa football haina pesa kama draft ingekuwa ndio ina pesa. Sasa hizi ningekuwa mchezaji draft mkubwa sana professional. Sasa hizi ningekuwa nacheza Sweden, ningekuwa nacheza Denmark, ningekuwa nacheza Japan na wachezaji wakubwa. Lakini kwa sababu mchezo wa draft haufuatiliwi, kwa hiyo hii Mufindi FM naiomba kwa kweli mkaitangaze. Mchezo wa draft ni mchezo wa tamaduni. Tamaduni ya Tanzania, mchezo mmoja wapo ni draft. Kwa hiyo nachoomba kwanza mkautangaze. La pili, tunapenda kumshukuru mwandaaji. Mwandaaji ni mweka hazina wa CCM ambaye ni bwana Mr. Villa. Kwa kweli tunamshukuru, ametupa changamoto kubwa hapa. Kama mnavyoona watu wamejaa kwa ajili ya kuangalia mchezo wa draft, na leo hii wachezaji wa draft wote tunafahamiana. Asiyomjua profesa leo anamjua Profesa Mabao yuko leo. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kucheza draft na kuwakilisha timu yake ya mjini kwa Mr. Pela Saloon ndio nakotoka. Mchezaji mwenzangu ni Devi. Kwa hiyo sisi wote mabingwa wa draft tuko kwa Mr. Pela, tumekuja hapa kutetea klabu yetu na tunaamini kabisa ubingwa lazima utaenda kwa Mr. Pela mjini Mafinga.
Sawa, pengine nini matarajio yako mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza?
Mchezo wangu wa kwanza nimecheza, kwa kweli nimeupoteza, nimesikitika sana. Nimejaribu kutega mitego yote lakini mtoto ameweza kuiona. Nimepega mitego mitatu mitatu, minne minne, lakini mtoto ameiona, nimeshindwa kabisa kumfunga. Kwa hiyo nampongeza sana yule kijana, ana akili sana kweli, akiendelea hivi atakuwa mchezaji mkubwa.
Sawa. Sawa sawa, na nini pengine unajiona nafasi gani mara baada ya kuweza kucheza mchezo wa kwanza licha ya kuwa umepoteza?
Huu mchezo wa awali sijapoteza bado, bado nimesare. Kwa hiyo nina michezo miwili mbele yangu. Naamini kabisa wale waliobaki mbele yangu kwa kweli wakae watulie, wakacheze kweli kweli draft. Narudi kivingine kabisa.